E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Nasmicc Brand TV, nikiwa MC Mido kwenye kipaza. E bwana, leo nikiwa nimetembelea kitaa cha Segerea Tabata huku nikiwa na mwanangu, nataka nipige story na mwanangu Kisofa. E bwana, mwanangu Kisofa, inakuwaje kwanza?
Kama kawa ndugu yangu.
Unaitwa Kisofa, jina lako kamili na la uhalisia wewe kama wewe?
Ni jina langu kamili naitwa Abubakari Shabani Jada.
Umezaliwa wapi?
Mi hapa hapa tu.
Kwa hiyo mwenyeji wa Dar es Salaam.
Mimi mwenyeji wa Dar es Salaam, nimezaliwa Ilala. Umeona pale tumekaa kidogo Bungoni pale. Umeona kutokea na matatizo ya kifamilia tukahamia Tabata Kimanga.
Tabata Kimanga ndo nyumbani.
Yap, Tabata Kimanga ndo nyumbani, mtaa Twiga.
Wewe Mzaramo au Mdengereko?
Baba mimi Mzaramo. Nje ndani.
Kwa hiyo tukikwambia ongei mambo ya Kizaramo kidogo hapo unaweza kuongea.
Unaweza kukichapa?
Ndugu yangu mimi sio mzoefu lakini wewe ndio unataka nipe madini.
Hey, sasa ndo nijue mwenzangu kama unaweza kukichapa miangu vili goya mwana kwetu. Haya longa miangu.
Umesemaje hapo kwanza?
Yani hapo kwamba nimekwambia haya tuongee sasa ndugu yangu.
Au sio? Mimi nataka nijue kitu kimoja kwamba upo kwenye kundi la Chumvi Nyingi Gang. Una mkataba nao?
Chumvi Nyingi Gang haina mkataba. Chumvi Nyingi Gang haina mkataba, ila Chumvi Nyingi Gang tuna makubaliano, umeona, ya kufanya kazi.
Makubaliano ina maana ikaja kutokea labda wewe sasa hivi ukasema bwana, mimi ni msimama, nataka nitoke nijiendeleze mwenyewe, ina maana Chumvi anaweza kukubali?
Chumvi Nyingi Gang ama tuseme mkurugenzi wetu Chumvi ana hiyo kwamba kusema tu kusema nataka nitoka ukataza. Hajakatazwa mtu. Bwana mimi nimeona hapa hapa nilipofika, asante basi naweza nikaenda kujipambania mwenyewe. Inshallah anaruhusu. Na wapo wengi wenzetu wametoka wanapambana sasa hivi hivyo.
Sawa. Kwenye karia yako wewe ya utasnia ya uigizaji umeanza mwaka gani?
Yani sasa hapo katika yani nilipoanza kujitambua ya kwamba mimi ni msanii ama nianzie kwamba nilipoanza katika mafanikio.
Yaani mpaka watu wakakutambua kwamba wewe ni Kisofa kwenye tasnia hii ya uigizaji, mwaka gani umeanza?
Mimi nimeanza muda mrefu. Yaani mimi nilipofika darasa la 6 tu tayari nilikuwa nimeanza kutambua kwamba kuna napenda mambo ya sanaa sanaa, ila sijui sanaa ya aina gani. Ngoma nimecheza, maigizo, kuimba ngonjera, umeona bwana. Kwa hiyo hivyo vitu nilikuwa navifanya ni mpaka namaliza shule. Umeona? Kwa hiyo mpaka nimeingia mtaani nikaachaga. Umeona, nikaingia katika mishemishe za mtaani, unajua tena watoto wa kimaskini. Huwezi ukakaa, yani ukikaa ndo umelala, ni wewe ndo baba ndo mama. Kwa hiyo kuingia katika mishemishe hizo, nimeingia magereji huko kufanya fanya makazi, sio. Nimetoka hapo nikajihusisha na muziki kidogo, nikaona sio, umeona. Lakini kuna kipindi nilikuwa ni dereva boda boda, nilikuwa naendesha boda boda. Nikaendesha endesha nikaachaga. Umeona bwana, nimeajiriwa. Kwa hiyo bado tunaenda hivyo, kwa nani watu waende hivyo, yani nikieleza itakuwa mlongo mrefu. Umeona? Kwa hiyo nilipoajiriwa kuna sehemu nikawa nashinda, mimi nasipendi sana kushinda shinda nyumbani. Umeona, nikiwa niko hofu hivi nashindaga maskani. Umeona, kwa kuna jamaa yangu ana duka, kwa hiyo tunakaaga sana hapo. Kwa hiyo tukifika pale ni watu wa story, ni sehemu iliyokuwa ya watu wastaarabu, umeona, watu wenye kazi zao, umeona, watu wana majukumu na mafamilia. Kwa hapo tukikutana kama ni sehemu ya joking, umeona, kupiga story, kutaniana Simba Yanga, si unajua. Kwa mimi nikawa naonekana napiga sana story kuliko wenzangu. Na mimi nikikufungia booster tunapiga booster kweli mpaka asubuhi. Kwa hiyo kuna rafiki yangu anaitwa marehemu, lakini sasa hivi Mungu amrehemu kwa aliko, jina lake kidogo lina nikilikumbuka nitakwambia. Yeye ndio aliniona. Yaani ni yeye hapa 2000 sasa tunasema yeye ndio aliniona, yani kwamba maana mbona una kitu kwamba ukienda sehemu ukienda kukiongezea, yani ukimkuta yani mtu akikushika mkono utafanikiwa. Yani wewe ni muigizaji au mchekeshaji. Kuanzia hapo ndo nilipoanza sasa hapo. Kwa hiyo sina hata miaka mingi katika sana. Yaani kufanya hii maigizo. Lakini huko nyuma nimefanya fanya, lakini kwa nafanya tu sijui wapi niende, lakini mpaka niliposema sana stiki kuigiza ni hiyo miaka hii ya karibuni elfu mbili na ngapi hapo.
Kwa mpaka sasa hivi labda umecheza movie ngapi mpaka sasa hivi wewe kama wewe?
Nikiwa wapi?
Ukiwa kwa Chumvi Nyingi.
Nyingi.
Mimi ni kuanzia labda katika Siri ya Kifo, na hapo nimeruka labda katika Nimwamini Nani. Nyingi. Yaani labda katika movie ya Chumvi kuna samani, kuna nini ile? Ya kwanza kabisa nini? Twende katika Nimwamini Nani? Tuanze katika Nimwamini Nani? Katika ya Ramadhani tulianza pale, kuna ya Ramadhani, lakini kuna movie tulicheza ila sio account hii. Umeona kitu tuanzie, mimi nianze katika ya Ramadhani. Umeona Nimwamini Nani? Gizani. Umeona Siri ya Kifo. Kwa hiyo mimi moto humo nimecheza series zote. Sija yani paka Kisiki. Kwa hiyo katika series iliyonipita ambapo mimi tunacheza Kisiki na huku kulikuwa kuna movie inaendelea ndio sijajua, lakini tuseme ni zote. Umeona yani kwamba nikwambie kwamba nimeanzia wapi katika hiyo sanaa yangu. Nimeanzia tu sanaa sio jitambua, huku katika Ngojera nipo, sikuigiza nipo, mpaka nimefika sasa nishakuwa mtu mzima ambaye nimekutana na mtu anayekuwa na uono wa kumuona mtu kwamba huyu ana kipaji. Umeona, mpaka kuniambia bwana una kipaji, tafuta kundi. Ndio ikaanzia hapo safari yangu. Mpaka leo unaona niko hapo kwa Chumvi Nyingi.
Sawa. Umesema wewe ni comedian, nikatokea sasa hivi Koi Mzungu akasema bwana nitakuwa usimame kwenye jukwaa la comedian. Wewe kama wewe unaweza kuonyesha kitu cha tofauti na wana comedian wote wengine?
Yani stand up comedy sasa. Uongo unajua sio mzuri. Mimi stand up comedy sijawahi shiriki. Yani sijawahi shiriki, yani kwa sema moja kwa moja ni kuitolea macho kusema ni kitu kwamba nashiriki, lakini sio katika majukwaa. Ni awali nyuma huko nilipokuwa katika makundi. Umeona, kwa unapigishwa hizo vitu na kuna walimu wetu walikuwa wanatupigisha, lakini sijaizingatia, yani bado itanisumbua. Lakini kwamba akinipa maelekezo ukifanya anaweza nikaonyesha maajabu, si ujanja tu.
Wewe sasa ndio nitakuonyesha kipaji, ndio ikatokea mtu anakuambia bwana wewe nimekuona wewe ni comedian, nataka uonyeshe kitu, yani na Koi amekupa hiyo imani kwamba bwana mimi nataka ukae kwenye jukwaa, hakikisha hawa watu wengine waliokaa kwenye viti wacheke. Mimi ndio nataka hapo uambie mashabiki hapo.
Yani huyo Koi tukubaliane katika nisimame katika muhimili wangu kwa kile ninachokicheza mimi ambacho mpaka hata umenijua, alafu anipe cha kwake, tunachapa, si watu wacheke. Kwa hata nikivua nguo watu wamecheka,
Unavua tena nguo jukwani kaka?
Si uchekeshi?
Hatari. Bwana huyu anaitwa Kisofa. Bwana leo nimemta.
Watu wacheke basi.
Nataka watu wacheke ndio.
Kwa hiyo nipe ruksa, yani ya kusabana yeye simama katika muhimili wako, na mimi nifanyie kazi yangu kama chapa.
Nikatokea sasa hivi nikakwambia bwana kuna 20,000 hapa nataka director yangu acheke, unamchekesha.
Sasa sijui director yako ana maradhi yale sio mtu kucheka nini bandama nini.
Kwamba mpaka ambavyo zina
Unaweza kuwa kumchekesha mtu kwa mzana maradhi yake akicheka anaumia. Sio kama hataki kucheka.
hatari sana. Kwa mfano yupi labda msanii ambaye wewe unajua huyu ni msanii mkubwa ambaye Tanzania nzima naweza nikasema huyu namba moja kwa ukubwa?
Mimi nimeshacheza na komediani ambaye anaye mimi naamini ndo namba moja. Masele Chapombe, nadhani mwenyewe unamjua. Nishaumana naye na kaka mkubwa mwenyewe akasema sawa kweli mdogo wangu. Twende sasa. Sio hapa tu katika movie yetu mpya ya Sanda Nyeusi nipo naye bwana Selengo. Nadhani mwenyewe makeke ya Selengo unayajua, kaka mkubwa yule mwenyewe vurugu zake akishakaa hata na marehemu Kanumba nadhani watu wanamjua. Kwa hiyo ni naye afu nimekaa naye mtu na kaka yake. Nadhani kama hujafuatilia hiyo basi nenda kaitizame chap chap, kwa sababu itakukosha nafsi yako na utatoka na maradhi madogo madogo yasio kucheka, utacheka wewe unataka kufurahi utafurahi, na vinyemelea vya maradhi yale ya kuongeza umri yatakuwepo.
Kwa ndio niambie nikicheka kwa mfano naongeza umri.
Si ndio watu tunaambiwa. Sasa wewe wafikiri wewe misemo unaosemwa yote mpaka leo uiamini? Si ndio hiyo inaosemwa, na kija mwingine anasema, na si ndio tunaunga humu. Mambo ukicheka unaongeza siku za kuishi.
Sasa mimi nataka nikuulize swali dogo tu. Toka uanze kucheka ile mpaka leo hii umeongeza umri au hujaongeza umri?
Mimi nimeongeza umri. Mpaka hapa wewe umenikuta nimeongeza umri. Yaani na watu kama hajafuatilia hiyo series yetu mpya waenda wakafuatilia, utaona nipo na kaka mkubwa na msanii yeyote yule mkubwa, umeona bana, aliyefikia hizo linki hizo za wenzetu walipofika huko, tunao respect ya wakubwa. Mimi nipo tayari kufanya naye kazi. Na kama ataniita naenda kufanya naye kazi.
Sawa.
Movie zenu mshawaipeleka kwenye kituo chochote cha TV?
Hapana, hatujapata hiyo nafasi. Na kama ipo tunaiomba, yani wadau. Unajua wadau wasiogope kumfata mtu. Unajua wafike kwa watu. Yani unajua, yani tusisikie tu stories za juu juu, sio? Lakini mdau fika kwa muhusika mwenyewe. Umeona bwana? Kwa hiyo utajua kama huyu movie anatoa kupeleka TV ama atoi. Umeona? Kwa hiyo hatujapata. Kama hapo wadau basi waje.
Sawa, labda ushaifikiria hata siku moja kwamba utakuja kuondoka kwenye kundi la Chumvi Nyingi Gang?
Fikiria kuondoka, yani sasa kujitegemea.
Yes.
Ama fikiria kila mtu anayo, kwa sababu unajua huyu ni baba, mimi ni mtoto. Unajua kuna same time pia utakuwa unakuwa, lakini sio kwa kusema yani kwamba nikaondoka pasina sababu. Kwa hiyo mpaka hapo nitapoona sasa mimi mwenyewe sasa nimefika, sema sasa hapa alhamdulillah. Nilipokuwa nimekuwa namuomba Mwenyezi Mungu nimefika. Basi kama pia baba, bana baba, kiukweli hapa sasa hivi hebu nikupunguzie majukumu fulani. Umeona?
Kama nataka nikajitegemea.
Nikajitegemea, lakini kwa sasa hivi, sasa hivi bado. Mwenyewe hata umeona. Mambo bado.
Bado sana.
Mambo bado.
Au sio?
Yama.
Na mimi nataka uwape kionjo kwanza mashabiki ili waweze kujua kwamba huyu kweli Kisofa.
Mambo haya. Mambo sasa. Jamani, DJ walio nani? Juu kwa juu. Dakika za jioni. Mtoto katoa boko. Twende mwanangu, nakusikiliza baba.
Una hatari kaka, kweli kipaji unacho.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, pia nazidi kuwaomba tu mashabiki wasichoke na sisi. Panipo yani wanapoona panapokuwa sawa pakuja kutusaidia basi watusaidie kwa elimu, shauri, umeona, support wao, unajua watusaidie. Bado tunaomba mashabiki zetu, na yani hatuwezi kusema chochote, yani wao ndo tunawategemea. Kwa hiyo wao ndio wakiamua basi na sisi tutazidi kusonga mbele na tutaleta vitu vizuri.
Kwa kumalizia malizia ndugu yangu, kwa kumalizia malizia, kuna swali la kizushi nataka nikuulize hapa. Kitu gani ambacho ulishawahi kifanya au ulishafanyiwa ambacho unajua kabisa hiki mimi kwangu mimi maisha siwezi kukisahau? Kitu gani?
Yani kufukuzwa sehemu moja, yani kufukuzwa sehemu ambayo labda una yani ulipokuwa unawazia mawazo yako, sio future yako, yani unasema mimi hapa sasa nilipofika naenda kutimiza ndoto, si alafu sasa inakuja inakata, yani unaambiwa bana hatukuhitaji. Yeah, yani hilo tukio hilo inanigusa sana.
Yani hilo unajua kabisa ukifanyiwa hivyo unaona kweli mimi bwana.
Hilo ndo tukio mimi nimekuelezea ni moja kwa moja, ni tukio kwamba yani lilishanikuta kabisa kwamba yani tukio hilo kwamba silisahau, na hata wewe umeniuliza hapa nimelikumbuka kwa haraka. Hiyo kufukuzwa yani sehemu unaitegemea. Yeah.
Ilikuwa wapi hiyo?
Hiyo nilikuwa kambi Bagamoyo. Kambi Bagamoyo.
Kambi. Sasa kambi zipo nyingi. Sasa mimi nataka nijue hiyo kambi hiyo ambayo wewe ulikufukuzwa mpaka ukafanya kweli mimi sitakuja kusahau kabisa yani.
Yaache tu shehe bwana. Mimi ni hicho tu yani moment hiyo yani na kwani tuiache tu, lakini kwamba hiyo ndo nakumbuka yani ndio ulivyonikumbusha nimekumbuka yani kwamba hilo tukio silisahau.
Umetisha sana. Bwana, hii inaitwa Mishe Mishe Mtaani nikiwa na Kisofa kama Kisofa. Hapo kwanza nimesahau. Hilo jicho lifanyaje kwanza? Maana watu wengi wanasema huyu jamaa kweli mbona anapenda kuziba muda wote jicho au aweke bandage ni hem, tupe siri ya hicho hilo jicho mpaka ukaamua ukaumia namna hii.
Labda niwaambie tu mashabiki, jicho mimi sijaumia.
Sasa yani unapata ujasiri gani wa kuweka kama hivi? Au uone kama ni hatari kwa Mwenyezi Mungu anaweza kukupa kilema kweli kama hujaumia?
Njaa baba. Yaani kama wewe njaa hujapitia katika msoto wa njaa, hata nikikuelezea huwezi kuelewa. Lakini nikisema njaa kwa wale wenzangu wa hustling, wanaohaswa kama mimi, tunaohangaika, wale watoto tunaoumia kimaskini wenye vipaji, alafu hatujui sasa tunapambaniwa na nani, yani hatujui nani atakuja kutushika mkono, lakini tunawakuta watu ambao wanakuja kutushika mkono wenzetu na wao Tafanyeje? Lakini ndo naamua nao kwamba bwana twendeni. Kwa hiyo ili sasa tufike huko ndo ukaja ubunifu. Unaambiwa msanii ni ubunifu. Hii ni mengi katika sanaa sasa. Msanii ni ubunifu. Kwa hiyo ni ubunifu, nikasema kwamba tupo wengi vijana na wengi tunaigiza, wengi wanachekesha, ila mimi nitakuwa na staili gani? Ndio nikaamua kuweka hii staili ya kijicho. Kwa hiyo nikashirikisha uongozi wangu, wakapitisha
Kwa jicho zima kabisa.
zima kabisa. Yani unaona kama unashinga nani anatosha hapo, nafunua.
Funua kwanza tuone.
Yaani akikujibu kama hili bana, tutaweka hapo bwana, haya tutakuwa tunachangia hapo, afunue nalifunua.
Mpaka upewe hela ndo unafunua.
Jamani, jicho zima bana, namzingua ndugu yangu huyo, umeona ndugu yangu na hivi jicho zima.
Jamani watazamaji, jicho ni zima. Msije mkasema bwana jamaa yule ni mlemavu, hapana. Bwana, kwa kumalizia malizia. Nataka ucheze ile challenge ulikuwa unacheza ile. Ukiwa unaruka ruka hivi. Kama ulikuwa una fly, sio ulipewa hela, sio ulikuwa unapewa nini ile.
Twende baba. Kameramani, uko sawa? Ehe, twende.
Acheza kidogo, nataka nione unavyocheza. Maana umecheza kama umeruka ruka, umefly, umepata hela nyingi. Nataka ucheze ile.
Hapo unanipata vizuri baba baba. Vizuri eh?
Haya, tuondoke sasa.
Twende. Haya. Kibiti paka Ikwiriri. Twende Mwakolongwa, Kilimani paka Nyaminywili. Twende sasa ili tutiane mzuka nicheze sasa Ungeitikia Mwakolongwa, nikisema hivyo nikisema Kibiti paka Ikwiriri, Mwakolongwa, Kilimani paka Nyaminywili, Mwakolongwa.
Sasa mimi sijui kuitikia, ukinipa kiitikio. Aha, nitie Mwakolongo. Ah, tuondoke sasa. Twende sasa, mimi nataka nikupe vibe, twende.
Twende. Kibiti paka Ikwiriri, Mwakolongwa, Kilimani paka Nyaminywili.
Mwakolongwa. Mwakolongwa.
Jamani ninang'ana.
Mwakolongwa. Hatari sana bwana, mishemishe.
Bwana nikiwa na ndugu yangu muona bwana kaja kunitembelea, nikiwa na ndugu yangu Nas Brand TV. Bwana leo amekuja kunitembelea, wametisha sana jamani, karibuni, msituache huu kama mwanzo wa kuja hapa, ndo kambini kwetu, umeona ndo tuko mtaani hapa. Kwa hiyo karibuni sana sana, na washabiki msisahau kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii, umeona bwana, kwa TikTok,
TikTok unapatikana kama nani?
Kisofa OG, Insta Kisofa OG, umeona bwana, na YouTube yangu Kisofa OG, Facebook page jamani Kisofa OG, umeona bwana, na nini, mfuatilie kazi yetu mpya ya Sanda Nyeusi.
Hivi kuna sanda nyeusi kumbe?
Bwana, una habari
Hatari sana, umetisha kaka.
jamani.
Bwana, inaitwa Nasmic Brand TV, nikiwa na Kisofa kama Kisofa kwenye kameramani alikuwa King Hussein, mimi naitwa MC Mido. Hii ni mishemishe za mtaa, bado hatujamaliza. Chao.
Ebona, angalia Nasmic Brand TV na Bob Junior, Mr. Chocolate. Shombo shombo baby.
Yes, okay, kama kawaida niite Baya msanii au DJ Baya, lakini wajanja wote kwa sasa hivi tunafuatilia Nasmic Brand au Nasmic TV. Kwa hiyo kama wewe ni mjanja kama DJ Baya au mjanja kama wajanja wengine, Nasmic Brand, Nasmic TV ndio tunaishi nayo kwa time hii hapa. Usifeli mwanangu.
Naitwa Yuda Msaiti, nafuatilia Nasmic Brand TV, na wewe fuatilia Nasmic Brand TV. Unakosaje kufuatilia? Utakosa raha. Habari ya mjini ndio hii, Nasmic Brand TV jamani. Halo.
Mimi naitwa Chogo Chuma, nafuatilia Nasmic Brand TV.